Huyu mnamwona huyu? Huyu. Saa saa ngapi?
Dafi bwana kipenzi.
Hebu angalieni saa jamani. Mnamuona huyu Hajati. Hajati. Hajati wao.
Mbona umekaa juani kipenzi?
Sasa nitafanyaje? Wewe umeniweka juani.
Ah.
Mambo mzima za kazi.
Safi mzima. Safi za kupendeza.
Ah, kama wewe. Pole na kazi.
Basi enda nyumbani kwetu ukanywe japo maji.
Kumbe unakaa huko huko.
Sasa yani location mtu akitumia location inasoma hapa.
Eh.
Ila kwetu sisi mtaa huu hapa umeona nyumba ile pale ya nyuma yake.
Eh. Kumbe basi location mbaya.
Ewa. Ewa, lazima ni location mtu akitumia inamfikisha huko.
Mimi siendi nyumbani kwenu huko.
Basi twende japo ukapaone au twende hadi pale.
Nikapaone nyumbani tu. Okay.
Pale nyumba waiona na kuonyesha nyumba ile.
Okay. Jamani niko na madamu.
Maskini.
Say hi.
Hi.
This is Mama who?
Mama Nabil.
Mama Nabil.
Ewa.
Nimeona pale kwenye WhatsApp.
Ewa.
Au una jina jingine?
Swaumu naitwa.
Swaumu. Jamani anaitwa Swaumu, ni madamu mmoja hivi mrembo hivi, yuko Oman kutafuta.
Ewa. Ewa, nimetoka Dar es Salaam, Tanzania, Kigamboni.
Sehemu gani Dar es Salaam? Ehe, Kigamboni. Unafika mpaka Kongowe mwisho?
Aufiki Kongowe mwisho kutoka feri unashuka sehemu moja kunaitwa Chadibwa.
Ah, tuwe tuvuke. Ah, wewe unaenda feri.
Ewa.
Au piti ya Mbagala?
Ah, upite Mbagala. Kwa mfano ukivuka kutoka feri ukipanda gari kituo kinaitwa Chadibwa, bichi kubwa au Pweza Bichi inaitwa sasa hivi.
Ah. Eh. Chadibwa. Pweza Beach. Mimi unajua mimi Kigamboni naijua vizuri ya huku Kongowe ya Mbagala.
Eh. Ah, ya Kongowe hiyo.
Ya kwa sababu mimi nyumbani kwangu jirani pale.
Mm.
Mlamleni huko.
Ila huko mimi nilikuwa nafika maana niko nauza biashara ya miogo.
Eh, jamani alikuwa anauza miogo.
Nafika Kongowe. Kwa hiyo natoka Kigamboni feri naenda zangu Kongowe.
Eh.
Sasa hizi niko Kongowe mimi nachukua miogo.
Kweli.
Eh.
Miogo ilikuwa ya kupika mibichi.
Miogo ya kukaanga mibichi, yani nabeba miogo mibichi asubuhi na kaanga hiyo.
Unaenda kufanya. Jamani unaona kina mama wapambanaji, hongera sana, hongera sana.
Asante.
Na vipi sasa Omani una muda gani na unaionaje Omani?
Omani na mwaka mmoja na miezi 4.
Wow, unaionaje Omani?
Ewa. Nashukuru Mungu kiukweli kwa vizuri.
Hongera sana.
Nashukuru sana yani.
Mungu amekusaidia.
Kwa nilipotoka na hapa nilipofika.
Eh, mbali hatua ndefu.
Namshukuru Mungu sana.
Hongera. Kwa hiyo ukirudi kule Tanzania tunaenda kuwa na shamba kubwa la miogo au mgahawa mkubwa sana.
Asante. Mgahawa mkubwa sana yani.
Kwa sababu hapa unajua kupika saa hizi.
Ewa, anajua kupika.
Wow.
Nikirudi Mungu ajalie hapo mgahawa inshallah.
Jamani, utatuambia tuje tule.
Msijali.
Jamani, hongera, mimi nimefurahi na naona kabisa hii sura sio ya huzuni.
Ewa. Ewa.
Huyu yuko kwenye nyumba lakini ana amani zote. Huyu mtu yuko na amani zote. Wasiokuwa na amani tu wanajulikana kabisa. Mariamu, muona ndugu yako huyu.
Ndio hivyo yani kwenye nyumba sio wote wanopata raha, sio wote wanopata karaha yani.
Mhm. Ehe.
Changamoto zipo hata nyumbani kwetu, changamoto zipo, changamoto ndo zile zile.
Zipo zile zile.
Eh.
Cha muhimu ni nini?
Kuvumilia tu, kikubwa subra na uvumilivu.
Kuvumilia. Safi sana. Jamani, mkiwa wavumilivu mtavuna.
Eh.
Lakini usipokuwa mvumilivu, umekuwa mtoto wa mama, basi kazi kwako.
Ah, kazi kwa kweli, watakiwa tu uvumilie hivyo.
Eh, vumilie. Je, jamani dada umeolewa?
Mimi niliolewa ila nimeachika.
Ah, nisamee nimeanza kukuuliza. Mimi nitaka niwaambie jamani msimsumbue dada, watu wameolewa.
Usijali. Na mtoto mmoja wa kiume ndio huyo Nabil.
Lakini anabili umri gani?
Ana miaka 6 sasa hivi.
Oh, kwa hiyo ndiko kama la pili, la tatu au la kwanza.
No.
La kwanza, anaanza la kwanza.
Mwakani ndo anaanza la kwanza.
Wengine huwa wanawahi.
Eh, huyo hajawahi, huyo kachelewa, mwakani inshallah.
Bado kachelewa. Mungu akusaidie, akutie nguvu na uzidi kufanya kazi vizuri.
Asante. Asante.
Usibadilike.
Asante.
Kama ulivyozidi, ulivyokuja hapa ulikuwa na tabia zote nzuri, basi utakapoondoka tabia zako ziongezeke.
Shukrani.
Okay, na ukiwa na watu wa kuwasaidia na wewe uwasaidie, wala usiwe mchoyo.
Eh. Sawa. Ewa.
Tunasaidiana jamani.
Eh, ndio hivyo hivyo tunasaidiana.
Kwa sababu sisi ni watoto wa baba mmoja
Kwa baba mmoja mama mmoja.
kabisa. Kwa hiyo tupendane, mtu akiwa na matatizo tunasaidie, tusikae tu kama tunajiona kwamba sisi ndio tumefika.
Kusaidia, tumsaidie, ni kweli. Eh, kweli kabisa.
Na huku sisi sio kwetu, tusijifanye kama kwetu sisi huku.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo muhimu jamani, amesema uvumilivu.
Kikubwa subra na uvumilivu, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufanye ibada kwa sana. Iko ndo kikubwa yani.
Safi sana. Na wale ambao wako Tanzania unawaambiaje wanatamani kuja huku?
Hawajui waanzie wapi.
Wasiogope, wasiokuja wasiogope. Waje tu, wasisikie maneno ya watu. Najua ukiwa Tanzania watu utasikia huko watu wanateswa sijui nini. Hata mimi niliambiwa usiende huko, watu wanateswa sijui nini.
Wanateseka.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mungu amekuleta sehemu sahihi.
Kikubwa yani ukiingia kwenye nyumba ya mtu changamoto zipo. Lakini ndo kama ninavyosema subra na uvumilivu.
Na kumwomba Mungu.
Usimjibu mtu, fanya kazi zako kwa bidii.
Yeah.
Yule kakangu alikuwepo kaondoka sasa hivi hapa.
Ah, kakako kabisa?
Yule alokufuata siku ile.
Ah, kumbe ni kakako. Ha. Basi sikujua. Ungeniambia ningepata lift.
Sikujua kama anaondoka.
Usijali, usijali. Ndo hapa?
Tu hapa.
Ah, wow, nyumba nzuri. Mimi sitaingia ndani. Imagine tu nimepaona.
Ushapaona. Location si ukituva inakupeleka
Itabidi kule, inabidi nitembee nije hivi.
Ndio nasema dai ingekuja hapa ningegonga kengele. Watoto lazima wangenifuata.
Usijali.
Sasa humu njoo kuna mgeni wako.
Unajua mimi hata sijajisikia vibaya kwa sababu gani? Nilikuwa nimefika pale, Mariamu akanitumia ujumbe mmoja hivi natakiwa ni uposti baadaye. Kwa hiyo nikatumia muda huo nimerekodi. Usijali. Alafu sina kazi.
Tundo kanywa maji.
Bwana nayo maji huko. Kwa kaendelea na kazi mama mjengo, mimi nakuacha jamani, nimekuja kuchukua mzigo wa Mariamu huyu. Kanisumbua huyu msukuma huku. Mariamu ndugu yako huyo tumemalizana. Ni rekodi. Ukipenda nitaweka YouTube, usipopenda siweke.
Ah, wewe kama
niweke. Safi kiroho safi, uwe na amani.
Usijali.
Kwa sababu umevaa vizuri wala hujavaa vibaya.
Usijali.
Yeah. Uwe na amani, okay? Unajua ujumbe utawatia watu moyo. Okay. Lakini kama una amani mimi sitaweka. Nitaondoa picha. Uko vizuri.
Yaani alafu ukija huku pia kusikiliza Magenge.
maneno ya watu.
Wengi wao wanafuatilia Na kuna watu ambao wanatoka Tanzania wanakuja huku.
wanajiunga kwenye magrupu huko.
Rafiki yangu kaenda Omani au jirani yangu kaenda Omani, mtoto wa mamangu mdogo kaenda Omani, na mimi ngoja niende wapi?
Omani.
Niende Omani. Lakini mtu hajui nini kinachomtoa Tanzania,
kinachomleta Mmesikia?
hapa Omani. Lakini si tunatoka kwenye tuseme kwenye maisha duni, yani tuseme au ambao tumeteseka huko, yani tunajua tumekuja Omani kufanya nini. Kweli kabisa.
Kwa hiyo watu
na ukija hapa magenge si mazuri kabisa. Sio mwenzako katoka ijaza, mimi nataka niende ijaza. Huna baba mdogo, huna mama mdogo, kupunzika kupo.
Yeah.
Kupunzika mtu ukatazi kweli, kupunzika unatakiwa kupunzika. Lakini tusitoke ijaza kwa sababu ya magenge.
Kweli.
Da Happy katoka ijaza na mimi naenda. Huna yani kitu cha maana unachokifuata kwenye ijaza, ndio mwisho wa siku mtu aenda kupata vishawishi huko nje. Kuna maradhi nje, kuna watu wa mimba huko. Yani changamoto nyingi ndio watu washaishiana, sijui tuende mijongeni, sijui mjongoni, sijui wapi.
mjengoni, Mjengoni.
Hivyo yani wanashawishiana jamani.
Watu wanaoenda mjengoni mara nyingi wanakuanga na shida tu, changamoto, lakini sio mtu mnatoka nje kwenda kuzurura.
Changamoto ndo kama hivyo ninavyosema, changamoto zipo. Sio mtu utoke tu ili mradi usisikie ukiwa kwa bosi wako raha, kwa sababu unakula kitu kama mimi Da Happy hapa, yani ninachokitaka ndo ninachokula.
kila kitu. Jamani, Mmesikia? Msifikiri kwamba Waarabu wote eti wabaya, sio wote.
Siamke asubuhi yani kama hapa mabosi zangu mimi wapo ndani.
Wamepumzika wenyewe, hawana shida.
Asubuhi mimi nikiamka sio kama niambiwe Dasaumu pika kitu fulani. Kwa sababu najua mwenyewe ratiba yangu.
Umeshajipangia kazi yako.
Nishajipangia, nikiamka asubuhi najua watu wala kitu. Siambiwi. Watakachokikuta ndio wanachokula.
Wako vizuri, mshukuru Mungu sana. Mungu awabariki jamani. Mungu awabariki.
Mimi mwenyewe chakula ninachokitaka
amejipangia ratiba yani. Mshukuru Mungu, watu wako waelewa.
Kama tangu muda ule mimi nachati na wewe unajua nimepumzika tangu muda ule.
Muda mrefu.
Sema ndo kuna mambo wasichana sisi tutaingia TikTok tuangalie hapa hapa. Kwa hiyo nilivyomaliza kuswali tangu muda ule nilivyoingia ndani saa 7 mpaka sasa hivi bado niko free sana.
Mshukuru Mungu Maria.
Ndio namshukuru Mungu, yani hicho ndio kikubwa.
Saumu, mshukuru Mungu. Na uzidi tu kufanya vyema. Hata kama siku utakuta, unajua binadamu kuna siku ziko nzuri, siku ziko mbaya.
Ni kweli.
Kwa hiyo siku hata unaweza kuona wako tofauti, mwambie Mungu tu nisaidie hao watu.
Hivyo hivyo.
Wakabidhi kwa Mungu tu, Mungu ndo anajua jinsi ya kufanya. Yeah. Mimi nashukuru na Mungu awabariki wabosi wako.
Amina.
Awajalie kwa kweli moyo huo huo, na wewe pia umalize salama na urudi tena, na ukirudi tena mifurusi iongezeke.
Amina inshallah, ndo tunavyoomba.
Okay. Na mafanikio yako ufanikiwe.
Amina inshallah.
Kabisa. Mimi naamini utafanikiwa kwa sababu umevumilia mpaka hapa. Utafanikiwa. Utafanikiwa. Basi mimi nikuache.
Alafu humu nipo na mke mkubwa na mke mdogo, tunaishi familia mbili.
Au ndani?
Kwa hiyo yani naona kawaida tu.
Hongera.
Asante.
Kuna watoto watano hapo.
Hongera Yesu. Lakini wako watu wazuri.
Watu wazuri na
unajua watu kuishi wawili tofauti alafu mshukuru Mungu tu.
Ndio hivyo.
Na kuwaombea kwa Mungu tu. Tusiwatazame kama waovu, kama yani kama mashetani. Ukitazama mtu kwa jicho hilo anakuwa hivyo hivyo.
Kweli.
Kwa sababu sote damu moja.
Usiogope kusema watu wateswa. Kuteswa kupo. Ukitaka kuteswa umane utateswa. Ukitaka kuteseka utateseka. Usipotaka kuteswa hutoteswa.
Wewe mwenyewe una msimamo gani? Safi. Nikuache mama Nabil.
Karibu.
Asante. Nashukuru sana kwa hii.
Yangu ipo kwenye
Wewe mimi nakutania bwana. Mimi namtania mama. Wote tunatafuta, wala usijali. Bosi wangu Mariam atanipa.
Atakupa bosi wako.
Haya nikuache.
Haya karibu.
Bye. Jamani, uambie wa subscribe.
Bye.
Msubscribe jamani. Bye mami. Nipite huku. Sasa kunaenda kutokea wapi? Ah, nikatokezee pale.
Ile njia inakupeleka pale ndo barabara hii hapa.
Sasa
ikifika inapandisha juu, nyingine ndio hii
hapa. Lazima nirudi pale kwa sababu kuna kaka pale nimefanya naye interview, nitaka nikamwaga nichukue na namba.
Basi haya.
Umeona? Wewe uko kwenye hii inbox tutachat, okay? Kazi njema eh? Okay. Wow jamani. Mmeniona nilikoenda kuzurula ndugu yenu. Mama Nabil kanipa vitu vizuri sana. Jamani msiseme dada Epi anazurula mitaani huko anatembea na nyinyi mkataka kuwa kama mimi. No. Hatufanani, hatufanani. Mimi ni sijui nisemeje, mimi ni mandonga. Sasa nyinyi wenzangu wadogo wazangu, kaeni kwanza ndani mjifunze funze. Ukitaka kutoka nje basi uwe na sababu ya msingi sana. Nimefurahi kumuona Swaumu guys, asante. Video yetu itaishia hapa. Asante kwa kuangalia. Nami ninaenda kumalizana na kakaangu pale, nirudi zangu nyumbani. Usisahau ku like, share, subscribe na comment guys. Bye guys. Msisahau ku like. Video inayokuja itakuwa na nani? Kaeni mkao wa kula. Jamani huku kukoje sijui. Nimekuja huku.